Na tumekuwa na ziara nzuri hapa kwenye kiwanda chetu cha sukari TPC Moshi kujionea hali halisi ya uzalishaji, na wameanza uzalishaji tarehe 16 mwezi wa 6 kama ilivyo ada. Walichelewa kidogo kama wiki mbili, viwanda vyote kama nilivyosema wiki iliyopita, viwanda vilichelewa kidogo kwa wiki mbili kwa sababu ya hali ya hewa. Mvua zilinyesha nyingi maeneo tunakolima miwa, ilinyesha kwa muda kidogo, kwa hiyo walichelewa kidogo, lakini nilisema last week kwamba sukari ipo ya kutosha, kwa sababu kuchelewa kwa wiki mbili hakuwezi kuleta upungufu wa sukari nchini, kwa sababu kwenye sukari yetu ambayo huwa tunayo ndani ya taifa letu, huwa tuna kitu tunakiita buffer stock, sukari ambayo inaweza ikatutosheleza kipindi cha miezi mitatu hata kama viwanda visipozalisha kwa kipindi hicho. Kwa hiyo sukari tunayo ya kutosha, na nyinyi mmejionea, tumezunguka wote kwenye kiwanda hiki, sukari ipo ya kutosha. Lakini la pili, kwa yale magazeti yaliyoandika kwamba bei ya sukari imepanda shilingi 4000, shilingi 4800, tangu niliposema wiki iliyopita mpaka leo sijaletewa mfano wa mtu aliyenunua sukari kwa 4800 wala kwa 4000. Mmemsikia mzalishaji mwenyewe, sukari ni 2800 mpaka 3000. Kwa hiyo kwa wale wanaokwenda kuuza rejareja, sukari haizidi shilingi 3200 ambayo ni bei yetu kwa miaka miwili mfululizo. Sukari haijawahi kupanda bei. Kwa hiyo hao wanaosema kuna sehemu sukari imepanda, hapana. Mimi kama waziri mwenye dhamana ya viwanda ndani ya taifa letu, waziri mwenye dhamana ya kulinda walaji, lazima niwalinde Watanzania. Huyo anayeuza sukari kwa shilingi 4000 naomba mniletee. Na narejea tena kama nilivyowaelekeza maafisa biashara wetu nchi nzima kwenye halmashauri zetu zote 184. Naomba wapite kwenye maduka yanayouza sukari. Popote atakayekutwa anauza sukari zaidi ya 3200, huyo naomba washughulike naye, kwa sababu hatuwezi kukuruhusu wewe upate faida kubwa at the expense ya wananchi wetu. Hapana, tunasimamia viwanda, viwanda vyetu vyote sita vinazalisha kwa sasa na hatuna upungufu wowote wa sukari, na bei ya sukari haijapanda kiwandani, bei ya sukari haijapanda popote. Na uzuri kwenye sekta hii ya sukari, ndugu zangu wa Tanzania, tuelewane hapa. Mnaona tuna sukari hii mifuko ya njano, alafu upande ule tuna sukari ya mifuko meupe. Hii mifuko ya njano huwa inauzwa mikoa ya mbali kule ambako viwanda vya sukari havipo, na wanaochukua sukari hii ya mifuko ya njano bei yake ni ndogo kuliko wanaochukua mifuko meupe. Dhamira ni nini? Ni kuhakikisha kama alivyosema Mheshimiwa Rais wetu, tunawalinda Watanzania, hawatakiwi kuumizwa na bei yoyote. Bidhaa zipo na bei wanatakiwa kununua ni ile inayokubalika sokoni. Maafisa biashara, narejea, wafanye kazi yao. Duka lolote linalouza sukari kwa bei ya zaidi ya 3200 kwenda juu washughulike naye.